Another big week, tuko mimi na wewe of course, lakini pia na Susan Bernard kwenye ENewz ya East Africa TV.
Yeah.
Asante sana kwao, tunazidi kusimuka sisi na Coca-Cola kwenye ENewz. Mimi naitwa Sam.
Bwana, mimi naitwa Suzy. Pia kumbuka kwamba tuko powered na Timeless ambao waga wanipa muonekano fulani hivi kama unavyoona leo bwana ni blue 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 blue. Bwana, leo nimetumia vitu fulani hivi vya blue, mic ya blue, kofia ya blue, gauni yangu ya blue, fresh kabisa. Asante sana kwa wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia wewe unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ. Kumbuka hapa ndio unapata yale mastori yote ambayo yametrend ndani na nje Tanzania. So leo kwenye dondoo yetu bana, tuko na mtu mzima nani vile.
Yes, leo katika habari kutoka Bongo tuko na Barnaba Classic, namzungumzia Barnaba Boy. It's been a long time since umenunua album ya Bongo Flava, si ndio?
Aha. Yeah, muda mrefu sana.
Basi kaa karibu.
Kwa sababu nimezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 na albamu yangu ina nyimbo 8.
Kaa karibu na Barnaba Boy, atakusogezea hivi karibuni album yake mpya.
Kutangaza ubaya kuhusu kampuni yetu inakuwa kitu kibaya, inabidi tumdrop kidogo.
Umesikia Rais katimuliwa eh?
Yaani unasikia Rais katimulia wanene. Oh.
Bana, Wanene Entertainment hivi karibuni walionekana karibu sana na Ray C, tukajua kwamba inakuja kazi mpya, inakuja video mpya na issue zingine kaa hizo, lakini tumesikia kwamba amepigwa kibuti na Wanene Entertainment.
Yup.
What happened? Tumezungumza na manager wa Wanene Entertainment, atufahamisha hilo, bila kusahau show ya kwanza naweza nikasema au nathubutu kusema ya muziki wa taarabu mitaa fulani hivi ya Kinyamwezi huko Masaki nini.
Yeah.
10,000 tu mlangoni unakuja kupata burudani ya Mashauzi Classic.
Yes, Isha Mashauzi, kaa tayari kwa ajili ya bonge moja la show kutoka kwake.
Isha Mashauzi. Yes, kutoka katika mitandao.
Kwenye KKM leo tuko na ule mtu ambaye ana uwezo mzuri sana wa kumjaza yule mshua ambaye hajaenda shule. Unajua kabisa kwamba mamako
Au babako hajaenda shule alafu unapiga zile.
Suzi hajasoma au amesoma ila hajaelimika, umeona? So of course unaweza umeshamaliza la saba na uende shule unapiga mishe zako kila siku na muomba school fees tu kwamba uko sekondari. Hajui kwamba utokea asubuhi rudi muda fulani na issue zingine kama hizo.
Aha, mbona haelewi?
So hii video of course inatuonyesha in deep zaidi jinsi ya kumjaza mzazi ambaye hajaenda Skonga.
Ila nyinyi mnaofanya hivyo Mungu anaona.
Shikamoo mama.
Marahaba, ujambo?
Sijambo mama, na shida na hela.
We mtoto, hela hela ya nini?
Mama, kuna mwalimu alinipatia nimshikie syllabus nikaidondosha ikapasuka, ameniambia niilipe.
Ah, ai anatuma.
Mama, sio syllabus tu, kuna na constitution ya shule nimeivunja, amesema niilipe constitution ya shule mimi.
Basi baba, nakutumia.
Alafu mama, kuna na chakula kipya kimeanzisha shuleni, wamesema tukilipie.
Chakula gani?
Kinaitwa laboratory.
Sasa wewe umezidi, umezidi. Mimi siwezi nikalipia hiyo syllabus, nikalipia constitution, nikalipia na laboratory.
Mama, sio laboratory, ni laboratory.
Usinifundishe. Haya, nakutumia sasa hivi, nakutumia 250,000. Na situmi tena.
Yes, kwenye ENewz Shortback leo tuko na miongoni mwa best female vocalist kutoka Afrika Kusini, anaitwa Zahara.
Yep.
Miongoni mwa rekodi ambazo zilikuwa ni kubwa Afrika Kusini ilikuwa ni Loliwe ambayo ilikuwa ni rekodi yake, na katika msiba wa Nelson Mandela ilikuwa ni miongoni mwa records ambazo zilichezwa sana kwenye radio na kwenye TV kwa sababu ilitajwa kwamba ile rekodi iliimba baadhi ya haso ambazo amezifanya Nelson Mandela.
Mandela.
Kupitia ENewz ya EastAfricaTV leo tunaye Zahara kwenye ENewz Shortback.
Uloliwe dudula, loliwe dudula, uloliwe dudula, nangwasiza.
Hii ni ENewz Short Back. Februari 21 mwaka 2014, Zahara aliishangaza Afrika katika show yake kwa performance ya ajabu na yenye hisia kubwa kiasi mashabiki waliohudhuria ukumbini kumng'ang'ania asishuke jukwani baada ya kumaliza show. Zahara aliliza karibu nusu ya ukumbi mzima alipoimba wimbo wake uitwao Ndiza, na akasimamisha ukumbi mzima alipoperform kwa heshima wimbo wa Vulindlela wa hayati Brenda Fassie. Zahara ni mwanamuziki tokea Afrika Kusini na alianza kuimba katika kwaya ya shule akiwa na miaka 6. Mwaka 2011 Zahara aliachia albamu iliyomtambulisha vyema zaidi, albamu iliyoitwa Loliwe, ikiwa na hit song maarufu iliyobeba jina la albamu hiyo, Loliwe.
Mwaka 2012, albamu hii ilimpa Zahara mafanikio makubwa sana, ikiwemo tuzo 8 katika tuzo za muziki Afrika ya Kusini. Kati ya tuzo alizoshinda ni tuzo msanii bora wa kike na albamu bora ya mwaka. Hii ni ENewz Short Back. Jamaa.
Alright, bado tunaendelea na ENewz kupitia EastAfricaTV, na story ya kwanza ambayo tuko nao ndani ya ENewz bana inamhusu yule meneja wa Wanene Entertainment. Hapa namzungumzia Gentries. Kipindi kilichopita hapa tuliwahi kuongea na Gentries kwenye ENewz na akasema kwamba Songa pamoja na Ray C ni watu ambao wako chini ya Wanene Entertainment, right? Na akasema nadhani kama tayari mkataba washasign, lakini sasa inavyosemekana.
True that. Limeibuka jipya, of course ni baada ya kauli ya Ray C kwamba yeye hayupo kwenye record label wala hajasaini mkataba na Wanene Entertainment, na baada ya Wanene kusikia hilo kwamba yeye hayupo kwenye lebo yao, basi wakaamua kuifanya iwe real. Pamoja na labda Ray C alikuwa anaigiza, alikuwa ni maigizo, awaambie wewe vipi, sisi tunafanya mambo real. Wakamtimua bidada. So bidada sasa hivi anaweza kaa yuko mtaani, labda hana record label, we don't know that, but tumezungumza na Jantris Mwakitabu ambaye yeye ni manager wa wasanii pale Wanene Entertainment, anatufahamisha zaidi juu ya kutimuliwa kwa Ray C Wanene Entertainment.
Songa kwanza, Songa kupo lebo Wanene, alikuwa anasaidiwa tu kupushia ngoma yake ambayo alirekodi hapo pamoja na video, sababu alikuwa ni mtu wa kwanza wakati studio ifunguliwa alikuja kwamba kazi kufanya kazi ya studio, so akafanywa kama favor kufanya kazi. Lakini Ray C ni mtu ambaye alikuwa yupo kwenye process ya kuwekwa kwenye lebo ya Wanene, lakini baadaye kuna vitu ambavyo alikeuka, kwa hiyo ikawa tumemdrop.
No, sijawahi kuingia mkataba na mtu yoyote.
Unasema?
Na sijawahi kuingia mkataba na mtu yoyote.
Ile wimbo wa Ray C haukuwa ni official nyimbo, alipewa demo amalizie, aende akasikilize, baadaye akaenda kuvujisha ule wimbo. Umeona, sasa hiyo ndio issue ambayo tulimind, sababu ilikuwa ni nyimbo ni demo. Afu watu wakubwa wakaisikia huko nje wakatumind kwamba ile nyimbo mbona studio kubwa alafu rekodi nyimbo kama hii ambayo iko chini ya kiwango, so ile studio haikupendezwa na ile kauli, ikabidi tumdrop.
Lakini ni watu ambao tu walinipa a chance kwa sababu ni studio mpya, alafu nilipewa offer kurekodi some songs, na unakataje offer na ni Wanene? Of course they are, yani I think they are the best so far kwa upande wa equipment na nini. Kwa hiyo nilipenda nilichukua hiyo nafasi na nimefanya nao nyimbo moja.
Hiyo ndio issue ilikuwa kubwa zaidi, sababu alipewa demo then akaenda kuisambaza kwa watu, tukaisikia watu walalamika, wanasema mbona nyimbo ya Ray C tumeisikia amefanya Wanene, lakini so wimbo ambao wenye quality nzuri, so tukamind sababu ule wimbo haukuwa ni official, ni demo tu alipewa na producer wake yule Saltaki pale, alipewa ule wimbo then baadaye tukaisikia kwa watu pia wanalalamika vitu kama hivyo. So afu unajua tunakuza brand yetu hiyo kubwa zaidi, quality nzuri, maproducer kutoka international wamekuja kufanya kazi nzuri, so nataka kazi nzuri zaidi. Mtu anapenda kufanya kazi kuna nini, kutangaza ubaya kuhusu kampuni yetu inakuwa kitu kibaya, inabidi tumdrop kidogo.
Alright.
Yes, Barnaba Boy sasa hivi ni single boy, si ndio eh?
Yes, ni single boy sasa hivi amebaki tu anamlea mwanae Steve.
Jiweke sasa pale mami.
Sidhani kama hapana, no, hata kama naimba, hey.
Barnaba anaimba unajua eh? Ana studio unajua Barnaba.
Hata kama mimi namtaka Harmorapa baby.
Ana hela Barnaba unajua kuliko hata Harmorapa.
Harmorapa babu, umeona Harmorapa gari anaendesha?
Eh? Ah.
Mimi namtaka Harmorapa.
Ngoja na wewe kudanga bana eh. Ah, Barnaba Boy, kwa wewe ambao ni mpenzi wa Bongo Flava na unapenda kununua album za wasanii kama njia ya kusapoti muziki wao na haso zao na maisha yao pia, basi stay tuned, unaweza kununua album ya Barnaba Boy anytime kupitia ENewz ya EastAfricaTV. Anatufahamisha jinsi gani ataisambaza CD hii imfikie kila shabiki wa Barnaba.
Yeah.
Mzigo unaingia Mungu akijalia kwenye mwezi wa 3 mwishoni au mwezi wa 4 mwanzoni. Lakini I'm not ready, sijajua bado kwa sababu tuko kwenye process ya kuongea na sponsor. Tunatafuta ile gold sponsor mmoja ambaye atakuwa ni main, ambaye plan yangu pia ni kupeleka albamu yangu either kwenye hiyo branch au kwenye huyo sponsor ambaye atanunua, either kwenye branch zake au kwenye content zake alizonazo, albamu yangu exclusive kupatikana kwenye hizo sehemu. Kwa mfano labda benki fulani, albamu yangu let's say itapatikana kwenye kila matawi ya benki fulani only kwa mwezi mmoja, au labda mtandao wa simu fulani ukiwa na bando ya mwezi you can use labda ukapata albamu yangu, au kama una bando ya wiki, au ukapata kwenye branch ya huo mtandao wa simu kwa kila sehemu.
Nataka kuniambia una njia tofauti na zile ambazo zimezoeleka.
So yeah, kwa ndo niko kwenye hizo process na vitu vingine nana deal, siwezi kuzungumza vitu vyote kwa sababu ni it's a timing na ni plan zangu ambazo ziko secret. Siwezi kuzungumza kila kitu, lakini Nina mpango wa kuuza albamu yangu tofauti kidogo, lakini nia na malengo imfikie kwa kila mtu. Wa hali ya chini aweze kununua, kusikiliza, kufurahi, kuburudika, wa katikati, in the middle, wa juu zaidi. So kila mtu anataka imfikie albamu yangu. Cha kwanza na kikubwa anachotaka albamu yangu ifike kote. Loverboy iko ndani, iko ndani. Albamu yangu inaitwa Loverboy 88 Gold. Loverboy 88 Gold. Lakini yenyewe ni Loverboy 88. Jina kamili ni 88. Y88 88 kwa sababu nimezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 na albamu yangu ina nyimbo 8. Toto kabisa na nyimbo 10. Mbili ni bonus track. Moja ni artist wangu mmoja ambaye anatoka Itebo ni Mula kama bonus track, na nyimbo moja ni ya gospel. 8 it's official single ambayo ndio ziko kwenye albamu, ndio maana naita 88. Lakini mimi nimezaliwa tarehe 8 mwezi wa 8 and that's why I'm going to call my album 88. Lakini why Loverboy 88? Because last song yangu ambayo imetoka ni ilikuwa hit ni Loverboy. So ime mess up, inasukuma ile 88. So whatever, ikitokea nyimbo yote ndani ime hit pia nayo itabeba album ya Loverboy 88.
Haijatoka sasa na twende kuitoa kwenye huu mwezi wa 8, tunaitoa mapema hapa.
Tunaitoa mapema, hata single inatoka kabla ya album. Kuna single yangu inaitwa Daddy Yake. La vizuri. Na sitaki kuzungumza vitu vingi, hizi ni technique tu. Yaani ni technique za
Tutegemea utatoa mwezi wa 8.
siwezi kutoa mwezi wa 8. Ilikuwa nitoe mwezi wa 8 mwaka jana. Kulingana na process ambazo ziko nje ya uwezo wangu, ilibidi ni move na kusogea sasa kupeleka kulingana na usishangae hata mwezi wa 4 kapita tena mwezi wa 9. It depend na vile vitu vangu vitavyokuwa ready. As long as nataka kitu kiende sawa na kimfikie mlengo, haijalishi muda gani. It's a very beautiful product ambayo imfikie yule mtu ambaye anahitaji.
Kwenye life watu wengi wanafeki, yule wa nyuma aliseparate. Maisha siyo lazima kudate na videnti. Come on, kama ni gari kwako nimefunga breki, na pendo langu kwako walielezeki, kwako si eti wala si feki, siko true indripina walembo feki.
Tuendelea na ENews on EastAfricaTV, Marashi ya Pwani Night.
Night, yes, yule mwanadada Isha Mashauzi ambaye tunajua kwa sasa hivi atakuwa ni msanii wa kwanza kwenye taarabu nchini Tanzania kufanya show yake Ushuani babu pande za Masaki. Hakunaga, tushazoeaga kwenye vigodoro nini.
Lango la jiji kule chini nini tunajichanganya na kina Jamal na issue zingine kaa hizo, but this time Ushuani nini tunapaki zile Benz zile Range na issue zingine
Yo. Yeah, baby.
vidole juu. Marashi ya Pwani Night Club Next Door featuring Isha Mashauzi.
Mara nyingi huwaga nikienda kwenye kitchen party za washua au kwenye send off or reception au kitu chochote, party labda birthday, yani huwaga na watu wengi wana Isha, tunapenda nyimbo zako, una mtoto wangu anapenda nyimbo zako, sijui nini nani nani, lakini sasa ndo ni kwa mtu anashindwa kuja Magomeni, anashindwa kuja Kinondoni, anashindwa kuja labda Mbagala, anashindwa kuja yani maeneo ambayo tofauti tofauti ambayo tushazoea na tushakuwa yani ametuzoea na sisi kwenda kufanya kazi. Kwa hiyo naamini sasa hivi tukienda Ushuani, basi hata yule mshua anakaribishwa naye ataenjoy.
Pengine tunaenda kukuona na nani kwenye jukwaa la Next Door?
Next door nitakuwa peke yangu.
Bila Mashauzi Classic.
No, na nikiwa nao, yani namaanisha peke yangu bendi. Nitakuwa na Mashauzi Classic Modern Taarab na hataje kuwakosa. Subscribe, tunapiga live so na playback.
Tunaenda kuona muziki wa live band, sio?
Yeah, muziki wa live band ndani ya Masaki Ushuani kwa mara ya kwanza. Isha Mashauzi, Queen of the Best Melody. Na naamini kabisa wapenzi watafurahia.
Kwa kiingilio cha shilingi ngapi tena mama hapa?
10,000 tu.
Bwana we.
10,000 tu. So kama ndo tumeenda Ushuani ndo tuseme oh sijui VIP 20,000, sijui 100,000, hapana. 10,000 tu mlangoni unakuja kupata burudani ya Mashauzi Classic. Kiukweli tunaanza mapema. Show tunaanza saa 2 na ni mpaka kuchee. Ukizingatia ile ni club. Kwa hiyo hivyo yani hatutambugudhi mtu wa nje wala nini. Kwa hiyo watu wafike kuanzia saa 2, lakini pia kutakuwa kuna vitu vingi pale nje, kutakuwa yani kama ilivyo usiku wa Pwani, kwa sababu hii ndo tunazindua kwa mara ya kwanza ndani ya Next Door kwamba usiku wa marashi ya Pwani utafanyika pale. Kwa hiyo watakuja kuona vitu tofauti, yani kuanzia nje mandhari pekee inakuridhisha kutoa 10,000.
Upwani upwani hivi.
Yani upwani upwani unaanzia nje mpaka ndani. Kwa kila siku ya Jumatano endaye kwa Mungu, lakini kwanza tunaenda kuizindua hii ya kesho, hii ya tarehe 22, hii ambayo ndio usiku wa marashi ya Pwani Lounge, yani hatari.
Mapicha picha kidogo hivi na mashabiki.
Kila kitu, red carpet inakosaje sasa? Kwa mfano, mimi mwenyewe nitakuwa nimejipanga vizuri kama unavyonijua.
Nilopata tamlinda kama mboni ya macho yangu macho. Screen Master.
Najua kupenda na ijali thamani ya neno lo.
So leo kwenye Cheche tuko na video queen, video vixen maarufu Bongo.
Maarufu kwa
Kwa kupiga picha fulani hivi ambazo yupo half naked, yani mtupu nusu nusu mtupu. Umeona bana, anajua sana kutumia makalio yake kwenye video na kwenye picha.
Hapa nakwambia leo watakoma kwenye cheche.
Yeah. Tuko na Amber Lulu bana, kidogo angekuwa Amber Rose, lakini kwa sababu kazaliwa Bongo na issue zingine kaa hizo.
Yeah. Batabaki tu kuwa Amber Lulu. Bana, leo tuko naye kwenye cheche.
Watakoma, kichwa kiko haye, si unanisoma, sina gashaye. Amisa uko wapi? Tukutane Masaki, chukua taxi, kwani shingapi?
Star wetu hapa mtaani ni Amber Lulu, na leo nataka kumzungumzia Amber Lulu. Ni dada yetu, tunampenda, anatupenda pia, lakini kuna kitu kimoja tunataka kuongea kuhusu yeye, ni kuhusu tu mavazi yake. Mavazi yake anavyovaa, tunavyomuona kwenye social network huko ni tofauti tunapomuona mtaani pia, lakini watu wanaweza kuwa wanamuona kwenye social network akamwona, ah, Amber Lulu mbona mtaani anaishi hivyo, huku mtaani anaishi vizuri. Unakuta muda mwingine anapita na dela kavaa hapa, na ana story nyingi, tunamshukuru kwa hilo.
Kama sasa nimefly kwa sababu anaimba, unajua. Anaimba kama wimbo kama umetoa ni mzuri sana, nimefly. Kwa watu wengine kama Amber Lulu anaanza kufanya wimbo mzuri kama huu, ule wimbo ambao kafanya na Country Boy, wimbo mzuri sana. Kaufunika mpaka wasanii wengine wa Bongo Flava, wasanii wa kike wakubwa, kafanya wimbo mkali sana. Kikweli nimevutiwa, nimependezewa kuona Amber Lulu anafanya kitu kizuri kama kile.
Lakini pia nafurahi kumuona ameingia katika muziki, kwa sababu hapo awali tulikuwa tukimuona tu kwenye social network amevaa hivi, kaweka pozi fulani, hatujui anafanya nini. Lakini sasa hivi tunajua anafanya muziki, na ninamwombea kwenye muziki wake aendelee vizuri na Mungu atamsaidia afike mbali zaidi.
Ushauri wangu kwake, a keep moving, aendelee kusonga, afanye vizuri, akazane, lakini aachane na mambo ya, naweza kusema aachane na mambo ya mjini.
Kiukweli Amber Lulu ni mwanamke ambaye namjua muda mrefu sana, way back kipindi bado yuko Mbeya na mpaka sasa hivi yuko Dar es Salaam. Amber Lulu mwanzoni alikuwa, yani ukimzungumzia Amber Lulu ni mwanamke mmoja ambaye wanasema ni mchafu sana, kwa sababu kutokana na vitu ambavyo huwa anavifanya kipindi ambako alikuwa anafanya mambo ya video queen. Sijajua ni kwa sababu gani, ila naona tangu ameanza kufanya music amebadilika kidogo tofauti na nyuma. Sasa hivi anajibehave, anavaa nguo vizuri, safi, yuko smart. Yani ni mwanamke ambaye sasa hivi unaweza ukajivunia kweli sasa hivi niko na Amber Lulu. Hata kama kwa mtu ambaye unataka ku make future naye una uwezo wa kumchukua sasa hivi. Amebadilika sana, na cha kumuinsist Amber Lulu azidi kubadilika, awe katika mwenendo mzuri ambao hautamlimit yeye kuingia katika sehemu zile ambazo sio sawa. Awe mwana, ajiendeleze hivyo hivyo, abadilike, kwa sababu mziki, ukizungumzia mziki una vitu vingi sana, si unanielewa? Kwa hiyo badilika mama, jue Mungu, mche Mungu, muombe sana Mungu wako katika mziki.
Ni hilo hilo, ni hilo tu, kama anaweza bangi hawezi kuacha, kwa sababu tumeona wasanii wengi kama kina Lulu Diva wanakuja vizuri, akina Shilole wanaimba vizuri, akina Nandy. Kwa hiyo tunamshauri tu aweze kuacha ili afanye kazi nzuri tu.
Kwa masuala ya kuvuta bangi, kunywa pombe, kwa sisi sijai kumuona in short, ila kwa mavazi kidogo angejirekebisha, manake hata mtaani mavazi yake yanaonekana sio mazuri. Yeah.
Asante sana pia kwa Coca-Cola na mashavu ambao wanatupa, tunazidi kusimuka na Coca-Cola. Thank you kwa ambao umetweet, ume Facebook au ume Instagram kuhusiana na ENewz ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam.
Bwana, mimi naitwa Suzy. Kumbuka kwamba nimependezeshwa na Timeless Salon ambao wanapatikana pande za Sinza Bamaga, blue cape, blue mic, blue dress baby, kila kitu blue blue leo nini. Ukiangalia leo Jumanne,
Yeah, so ni Blue Tuesday.
Blue Tuesday.
Tunasema Blue Monday. Chama mwanafunzi.
No. Maana sana sana kwa Timeless Salon kwa kunipendezesha. Wanapatikana pande za Sinza Bamaga. Pia unaweza ukafollow katika mitandao ya kijamii ambayo ni Facebook, Instagram pamoja na Twitter kupitia Timeless TZ.
Kama vipi, endelea kuangalia hizo picha na video ambazo umezituma wewe kwa ajili ya Hala 5, right?
Yes. Bye bye.
I'm Sam.
Yes, ni Jumatatu fulani hivi nzuri sana inaga makeke. Wakati tunafanya hivi kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. E bana, karibu tena kwenye Halo 5 kupitia EastAfricaTV. Huyu hapa anasema Halo 5 kwa mabesti zangu wote, anasema anawapa hai Samsha, Imelda na timu nzima ya matunzo. Kamaliza kwa kusema Halo 5. Oh yes, huyu hapa ameanza na hello, anaitwa Witness Kisinda, yuko na mdogo wake Evodia, anawasalimu sana wazazi wake wakiwa pande za Mbeya, anasema anawapenda sana. Bye Witness from Mbeya. Oh yes, huyu hapa anaitwa Princess Feti from Dodoma. Halo 5 kwa mume wake kipenzi Hudi na mtoto wake mzuri Jess. Kamalizia kwa kusema love you Suzy, I love you too baby girl. Bana, pia unaweza kutuma picha zako na video za Halo 5 kupitia namba ambayo unayoona hapa kwenye kidao chako. Bana, mimi naitwa Suzy. Bye bye.
ENewz inadhaminiwa.
Na.